Gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini.
Tuanze ibada yetu kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. E Baba yetu uketie mahali palipoinuka, tazama ni asubuhi iliyo njema. Tazama ni wana wako wa kike na wa kiume, tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu mbele zako. Tazama tumejawa na mioyo ya shukurani kwa namna ya ukuu wako, kwa namna ya neema yako, namna zinavyozidi kutumiminikia kwa wingi usiopimika. E Baba, tazama umetulinda tangu tulipoagana katika juma lililopita, lakini wengine tangia katikati ya wiki tulipojumuika kwa pamoja kama kusanyiko lako. Na hakika umetulinda vyema. Tunayo kila sababu ya kushukuru, tunayo kila sababu ya kusifu, tunayo kila sababu ya kutukuza kwa sababu ya ukuu wako. E Mungu, tazama tuko mbele zako tukiwa tumeleta shukrani zetu za dhati, tukiwa na maombi maalumu, tukiwa na madhumuni ya kuzidi kulihimidi na kulitukuza jina lako. E Mungu, uzidi kutupatia kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yako iliyo hai. Yamkini katika kipindi kilichopita chote tumeenenda katika namna isiyokupendeza. E Mungu, zidi kututakabari, tuwezeshe kusimama na kutumika kwa ukamilifu. Tuwezeshe kukuomba, tuwezeshe kukusifu kwa namna ikupendezayo. E Mungu, tazama tunaomba uzidi kufungua masikio yetu ya kiroho na kimwili. Tuwezeshe kulisikia neno lako kwa kadiri ya ukamilifu wake. Hakika Roho wako akapate kutuongoza katika kuipokea tafakari iliyo sahihi, yenye kutujenga na kubadili mienendo yetu, yenye kutujenga na kutuimarisha kiimani, itupatie mwenendo mpya kutokana na namna tulivyoenenda hapo awali. E Mungu, tunazidi kukushukuru kwa hayo yote. Zaidi ya yote tunazidi kuomba uzidi kuwajalia wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao wamefika mahali hapa, lakini pia yawezekana wengine wako njiani wakiwa katika kulijia neno lako. E Mungu, wawezeshe wafike ili sote kwa pamoja tuzidi kushirikiana katika kulisifu na kulitukuza jina lako. E Mungu, zidi kututangulia katika matendo yote matakatifu kupitia ibada hii, tukalisikilize neno lako takatifu kwa ukamilifu, tukapokee msamaha wa dhambi, tukaipokee Baba ushirika mtakatifu ambao ni chemi chemi ya kuzidi kutufungamanisha pamoja nawe, lakini zaidi ya yote ukatuwezesha kuzipokea baraka zako katika ibada hii njema ya leo. Mungu, tunazidi kujiweka mikononi mwako sote kwa pamoja tukiwa tunaambatana na mitume wetu wanaotuongoza. Mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wa wilaya, mtume wa maeneo, mtume kiongozi, maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa wote, kaka na dada katika Kristo. Tuwezeshe tunapozidi kuieneza injili ya mwana wako, tukazidi kuieneza kwa ukamilifu, ukatutie nguvu na kutuimarisha, na sote tukapate kuzidi kuonekana tu kitu kimoja mbele zako. E Mungu, tunazidi kuweka mikononi mwako viongozi wa vyama na serikali wanaozidi kutuongoza, wakazidi kutuongoza kwa haki na kwa usawa. Tufurahie kuishi katika nchi yetu, tuzidi kulisifu na kulitukuza jina lako kwa ukamilifu, lakini pia Tunazidi kuombea na wapendwa wote katika maeneo tofauti ambao hawana amani, ambao wanahangaika kwa ajili ya adha mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha yao. Wengine hawana fursa ya kulisifu jina lako, wengine hawana fursa ya kulisikia neno la hubiri. Mungu, hao wote zidi kufanyika kuwa faraja kwao. Mungu, tunakuomba hayo machache, tukitarajia yapo mengi ambayo utazidi kutukirimia kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako. Tunaomba hayo machache, tukirimie yaliyo zaidi kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Wapendwa katika Kristo, niwakaribishe katika ibada njema ya asubuhi ya leo, na tutaongozwa na neno kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 12 na aya moja tu ya 23. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu. Naomba kusanyiko tukae.
Katika ibada hii tunalo somo la kujifunza kutoka kwenye Biblia ambalo linatoka katika kitabu cha Injili hiyo hiyo ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 12 mpaka ule wa 19, nami nitaweza kulisoma. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda, akampanda kama vile ilivyoandikwa, Usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtenda hayo. Basi wakamshuhudia wale mkutano waliokuwapo pamoja naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia kwamba amefanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote, tazameni ulimwengu umekwenda nyuma yake. Na neno letu la kujifunza katika Biblia linakomea hapo.
Waimbaji wanazidi kutukumbusha kwamba tunayo kila sababu ya kutamka neno hili, mapenzi yako yatimizwe. Lakini hawaishii hapo tu, wanaenda mbali zaidi kwamba kama mapenzi yako yatatimizwa, e Bwana, basi uje utuvune, uje uvune. Yamkini shambani mavuno yamo mengi, lakini mvunaji bado hajaonekana, na mavuno hayo hayawezi kuwa na thamani iwapo hayajavunwa, kwa sababu mvua ikinyesha ingali bado yako shambani, kwa mavuno yaliyo mengi, jamii ya kunde kwa vyote vile yataharibika shambani. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuzidi kujiandaa ipasavyo na tuyatamke haya maneno pasina mashaka. Tumkaribishe Kristo kwamba njoo utuchukue. Lakini ili tuyatamke hayo, lazima tuhakikishe tumejiandaa ipasavyo, ili Kristo asije kuchukua walio wake, basi tukajikuta sisi tunaachwa. Wapendwa, katika ibada njema ya leo ambayo ni ya mwisho, Tatu mwisho kuelekea katika mwezi ujao wa 4. Ni sikukuu maalum, ibada maalum kwa ajili ya mitende. Tumezoea kuita Jumapili ya Mitende, wengine wamezoea kuita sikukuu ya matawi. Ni siku ambayo tunaadhimisha kuingia kwa Kristo katika mji wa Yerusalemu. Ni miaka mingi tu imepita mpaka kufikia sasa, lakini tunazidi kuiadhimisha siku hiyo. Kwa sababu gani tunaendelea kuiadhimisha? Je, ina umuhimu gani katika maisha ya kiimani? Ina umuhimu gani? Je, tunafaidika nini kupitia kuiadhimisha siku ya Kristo kuingia katika mji wa Yerusalemu? Lakini pia kwa nini aliingia katika mji wa Yerusalemu? Ni mambo ambayo imetupasa tuyatambue na tuzidi kuiadhimisha siku hii kwa ukamilifu wake. Kristo sio kwamba hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia katika mji wa Yerusalemu. Haikuwa mara yake ya kwanza kuingia, bali ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia katika namna ya kuzidi kuieneza Injili, kuzidi kudhihirisha uungu wake kwa wanadamu. Katika mafundisho tumefunzwa vyema Kristo alipokuwa na miaka 12 alipata kwenda hekaluni na wazazi wake. Na baada ya hapo wazazi wake wakati wakirudi nyumbani wakajikuta hawajaambatana na kijana wao. Kristo tayari alishaingia katika mji wa Yerusalemu. Lakini baada ya kuyaanza mafundisho yake, kuianza kazi yake rasmi, akaanzia katika hiyo miji mingine. Na kwa mara ya mwisho tumepata kusikia misemo ikisema kwamba ng'ombe hata akidhurika huko porini huko atajitahidi afike zizini. Atajitahidi afike zizini, ambako huko ndiko anakusudia kupata matumaini, ambako huko zizini ndiko atakapopata matibabu yote kwa ukamilifu. Sasa naye pamoja na kuieneza injili huko kote, tamati ya injili hiyo ilikuwa ni nyumbani, ilikuwa ni katika mji wa Yerusalemu, ambapo katika mji wa Yerusalemu tukirejelea katika somo letu la pili la Biblia ambalo linapatikana katika sura hii hii ya 12 kuanzia aya ya 9 mpaka kuja aya ya 18, tunapata kuyaona hayo yote, namna ambavyo aliwatuma mitume wake, nendeni mkamlete punda. Akampanda punda na kuingia katika mji wa Yerusalemu, namna ambavyo alipokelewa, namna ambavyo alilakiwa katika namna ya kifalme, alipokelewa katika namna ya kifalme, alipokelewa katika namna ya kushangaza kabisa, ama twaweza kusema alipokelewa kwa namna ya kifahari. Katika mapokezi yake, watoto, vijana kwa wazee, hapo nimegusia jinsi zote, vijana, watoto, wazee, kwa jinsi zote Walimlaki. Lakini katika kumlaki huko tunaangalia haya makundi yote, watoto, vijana, wazee. Wapo baadhi ya kundi ambao hawakutambua hata maana halisi ya Injili, ambao hawakutambua maana halisi ya kwa nini huyu tunampokea, lakini kwa sababu amekuwa na mwamko, lakini pia kwa sababu ya ukuu wake akapata kupokelewa na kundi hilo lote la watu. Sasa kwa nini alienda katika mji huo wa Yerusalemu? Kulikuwepo na ulazima wa kurudi huko. Ulazima ulikuwepo kwa sababu alipaswa kwenda katika mji wa Yerusalemu. Katika mji huo ambapo kulikuwa na hekalu, huko akamtukuze Mungu, lakini pia naye Mungu apate kumtukuza. Katika ibada tuliyokuwa nayo katikati ya wiki, tulipata kufunzwa kwamba Kristo anaielekea safari ya mateso, ama Kristo katika njia ya mateso. Kristo katika njia ya mateso. Na katika njia hiyo yake ya mateso alipata kuyaona, na katika kuomba kwake akayatamka maneno haya, Baba, kikombe hiki na kiniepuke. Lakini kwa sababu ndiye mlengwa, ndiye aliyekusudiwa, hapakuwa na namna yoyote, badala yake kulitimiza agano ama kutimiza wajibu wake kama mkombozi wa wanadamu. Anaingia katika mji wa Yerusalemu, walio wengi wanampokea katika nadharia zao, lakini naye ngali akitambua ni jukumu lipi ambalo alimempeleka au ameenda kulitekeleza katika mji huo wa Yerusalemu. Kama nilivyopata kutaja kwamba katika kuingia kwake wapo wengi waliofurahia, na mategemeo yao yalikuwa ni yapi? Baada ya kufurahia, walitegemea kwa sababu Kristo huyu ni mmojawapo katika uzao wa Daudi. Moja kwa moja huyu ni damu ya kifalme. Moja kwa moja huyu ndiye mfalme wetu. Na moja kwa moja kama huyu ndiye mfalme wetu, imetupasa tumpokee kwa kishindo. Na mapokezi yake sasa yakawaogofya, yakawaogopesha baadhi ya watu. Lakini pia mategemeo mengine waliokuwa nayo hawa Wayahudi, walitegemea kwa sababu wamempata mfalme, kwa sababu wamempata mkombozi, basi atazidi kuwatawala katika namna iwapendezayo, atawaongoza katika namna iwafurahishayo, dhidi ama tofauti kabisa na dola ya wakati ule ambayo ni dola ya Kirumi. Walitegemea kwamba Kristo sasa atatuongoza katika namna tunayotaka sisi, kwa sababu kwanza ni Myahudi kama sisi, lakini pia ni mtu aliyezaliwa katika maeneo yetu kama sisi, lakini pia kwa sababu sasa sisi ni Wayahudi na tunatawaliwa na Warumi, atakapoanza kututawala yeye, basi utawala wake utaendana na mazingira yetu na matakwa yetu, kwa sababu anajua uhalisia wa mahitaji yetu. Kwa hiyo walio wengi walifurahia kwa namna hiyo, lakini walikuja kushtushwa baadaye, ambapo sasa tunaelekea katika kukataliwa kwa Yesu. Kukataliwa kwa Yesu. Walimpokea vyema, Lakini hao hao waliompokea, hao hao waliomwimbia nyimbo, Hosana, mfalme mwana wa Yahudi, mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Sasa hao hao waliomwimbia nyimbo za furaha, nyimbo za kumpongeza, nyimbo za bashasha, hao hao ndio wakawa miongoni mwa watu waliokuja baadaye kusema asurubiwe, asurubiwe, asurubiwe. Kwa sababu Pilato yeye alisema mimi sioni kosa lolote alilonalo mtu huyu, kwa sababu sioni kosa lake, basi ninyi enendeni huko, fanyeni mtakavyo. Na akawauliza, je, ninyi mwatakaje? Wao walichotaka asurubiwe, asurubiwe. Lakini hao walikuwa ni miongoni mwa kundi lililompokea likiwa nayo matumaini, likiwa nayo furaha. Kwa tunaona kwamba kumbe katika safari kuna kukatishwa tamaa. Katika safari yenye matumaini bado kuna changamoto ambazo zinaweza kukatisha tamaa. Lakini pia nimalizie kwa hawa ambao walipata kukatishwa tamaa. Mmojawapo walikuwa ni hawa baina ya kundi lililompokea. Lakini wengine walikuwa ni viongozi wa kiimani wa wakati huo. Kwa kadiri alivyopokelewa na kwa kadiri alivyozidi kuyatoa mafundisho yake, basi waliona kwamba wao wananyang'anywa nguvu yao waliokuwa nayo, wananyang'anywa hadhi yao waliokuwa nayo. Lakini pia sio hilo tu, tunaenda mbali zaidi tena na kuwaona hata viongozi wa dola nao waliogopa kwa namna alivyopokelewa na kwa namna alivyokubaliwa na kundi kubwa la watu, wakaona kwamba yawezekana mamlaka yetu tulionayo ya kidola basi yanaelekea katika ukingo wake. Lakini pia namna alivyoanza kuifundisha Torati, namna alivyoanza kuitafsiri Torati. Wao walikuwa wakifundisha Torati ya Musa kwa namna ilivyokuwa katika nyakati zile, lakini yeye akaja akiwaambia sasa zilikuwepo zile zama za jino kwa jino, jicho kwa jicho. Sasa hizo zama imetupasa tufike hatima ziishe, bali akulazimishaye kwenda naye maili moja, nenda naye ngapi? Nenda naye zaidi ya kenda. Lakini pia atakaye kupiga shavu la kulia mgeuzie na la ngapi? Mgeuzie na shavu la kushoto, ili na kwenyewe akupige. Lakini sio hilo tu, atakaye kunyang'anya shati mpatie na kanzu ama mpatie na joho. Sasa hiyo tafsiri ikawa ni tofauti na wao walivyokuwa wakifunza. Hii tafsiri yenye mamlaka ya kuunganisha watu katika upendo, katika umoja na kumtumikia Mungu aliye mmoja, kuacha kuhukumiana, ikawafanya walio wengi wazidi kumkataa Kristo. Wapendwa, Kristo anafikia katika hatua ya kukataliwa hapo baadaye. Lakini sisi leo sikutamani sana tuende huko katika kukataliwa kwa Kristo, bali makusudio yetu na madhumunio yetu yawe ni kuja kwa Kristo katika mji wa Yerusalemu na makusudio yaliyompeleka katika mji huo wa Yerusalemu, kuhakikisha anaenda kuitangaza Injili.
kuhakikisha anaenda kumthibitisha Mungu, mamlaka yake na ukuu wake katika mji wa Yerusalemu. Lakini pia kwa sababu ndicho kilichokuwa kitovu, naweza kusema kitovu cha imani, kitovu cha waaminio, kitovu ni kitovu cha waaminio, lakini ni kitovu cha wapinzani. Basi alipaswa aende akaimalizie kazi katika eneo hilo. Katika misemo tunasema kwamba tonge la mwisho, tonge la mwisho ndio linafanyaje? Sasa inawezekana sisi tumezaliwa katika zama zilizo njema, hatujayashuhudia hayo, lakini kwa wale ambao walibahatika kuyashuhudia, basi wanajua dhahiri kwamba tonge la mwisho ndilo hukomba mboga yote. Tonge la mwisho lile lililobaki kwenye sahani, lililobaki kwenye sinia, sijui wengine watakuwa wanatumia nini katika wakati wa kula, lakini lile tonge la mwisho basi ndilo lilipaswa limalizie mboga yote, likombe mboga yote. Sasa naye kumalizia katika mji wa Yerusalemu kabla ya kifo chake na kufufuka kwake, ilikuwa ni dhamira hiyo kwamba ahakikishe hawa nao wanaipokea Injili kwa usahihi na kwa ukamilifu, kwani kabla ya kufa kwake walipata kuyashuhudia, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wapendwa, tuzidi kufarijika kwa hayo yote na Bwana azidi kutubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Tumezungukwa na utumishi mwingi katika ibada njema yetu ya leo, lakini nipende kumkaribisha kuhani kutoka katika kusanyiko la Rwamgurusi akapate kufika na kutuhudumia kwa marefu na mapana yake.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, na ni Jumapili ya leo ambayo wana wa Mungu tunapata kukusanyika nyumbani mwa Bwana. Lengo na dhumuni ni kuja kulisikia neno la Mungu, lakini lengo na dhumuni ni kwamba tunakuja nyumbani mwa Bwana ili tupate malisho ya roho. Ina maana wapendwa wa kaka na dada katika Kristo, kuja nyumbani mwa Bwana hatuji kufanya kitu kingine, hatuji kupata kitu kingine, bali tunakuja kupata malisho yetu ya roho. Kipindi kile cha Agano la Kale, katika kitabu kile cha Kutoka, Mungu akawakomboa na akawaokoa wana wa Israeli. Alipomaliza kuwaokoa, ina maana kule alipokuwa amewatoa Misri na kuwapeleka Kanani, walipofika kule, kwa sababu Mungu alikuwa tayari amewaandalia mji ambao watakula na kunywa, Mungu akaona ya kwamba wale watu tayari wamepata chakula, wamekula na kunywa. Akamwambia Musa, sasa chukua hiki kibao waandikie amri hizi. Lakini amri ya tatu, nataka nisimame katika amri ya tatu. Mungu akatambua hawa watu kama wamekula chakula cha mwili wameshiba, wanahitaji na chakula cha kiroho. Akamwambia Musa, amri ya tatu, waambie waikumbuke siku ya Sabato na kufanyaje wapendwa? Na kuitakasa. Leo hii katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4, Shetani anazungumza na Kristo, anamwambia tazama, unaonekana una njaa, si ubadili ya mawe yawe mkate ule. Kristo anamwambia mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kwake kinywa nani? Kinywa chake Mungu. Biblia inasema baada ya hapo, kumbe Mungu au Kristo alitambua kwamba kama mtu anatambua ya kuwa anahitaji kula na kunywa, hayo mambo hata mataifa Biblia inasema uyatafuta. Lakini kwa nini tunakuja nyumbani mwa Bwana? Tunakuja nyumbani mwa Bwana ili tupate malisho ya roho zetu. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, tumejifunza kupitia chombo chetu cha mibaraka juu ya habari ya mitende.
Au ibada ya leo tunaweza tukasema kwamba ni ibada ya mitende, lakini wengine kama alivyotangulia kusema kwamba ni ibada ya matawi. Leo hii kuna wenzetu au kuna waumini humu ndani wanaweza wakawa na maswali ndani yao. Kwa nini sisi hatushiki matawi? Kwa nini sisi katika imani yetu sisi leo hii hatujaja na matawi nyumbani mwa Bwana? Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, Kristo alipokuwa akielekea Yerusalemu, Biblia inasema kwanza, tukianzia nyuma kabisa katika kitabu kile cha Agano la Kale, kwenye kitabu kile cha Hezekia sura ya 9 mstari ni ule wa 9, anasema furahia e binti Sayuni, furahia e Yerusalemu, kwa maana Bwana wako anakuja na amepanda mwanapunda, na huyu punda hajapandwa na mtu yoyote. Ina maana kumbe watabiri walikuwa wakitabiri kwamba Kristo ataenda kule Yerusalemu. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunaona kisa cha Kristo kwenda kule Yerusalemu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari ule wa 28 kuelekea mpaka mstari wa 40. Kristo anawatuma wale mitume wake. Biblia inasema katika wale wanafunzi wake anatoa mitume hao wawili, anawatuma, nendeni kwenye kile kijiji, mtamkuta mwanapunda amefungwa, na mkimfikia yule mwanapunda mfungueni. Lakini mtu akiwauliza ni nani aliyewatuma kumfungua, mwambie Bwana ametutuma. Biblia inasema wakafika kule, walipofika wakiwa wakimfungua, wakawauliza, mbona mnamfungua mwanapunda? Kwenye mstari ule sura ya Luka sura ya 19 mstari wa 34, Biblia inasema wakamwambia, wakawajibu kwamba Bwana ana haja naye. Wakamfungua wakampeleka. Walipofika kule wakampandisha Kristo katika huyo mwanapunda. Walipomaliza kumpandisha Kristo katika yule mwanapunda, alipopanda wakaelekea kule Yerusalemu. Walipokuwa wakielekea Yerusalemu, wale watu wa Yerusalemu walichukua nguo zao wakatandaza njiani, wakachukua na matawi. Sasa hiyo ndio tafsiri ya matawi. Kwa nini watu wanashika matawi? Isipokuwa sasa wanashika matawi lakini nguo hawazitandazi, hawamchukui mwanapunda. Mimi kama wangelichukua mwanapunda, ninavyopenda kupanda punda, mimi nadhani ningeenda kule ili mimi ndo niwe nimepanda kama Kristo pale, tupite mle tupande. Lakini walipofika kule wakawa wakiimba. Biblia inasema wakawa wakiimba, Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Baada ya kuwa wakiimba hizo nyimbo, Mafarisayo, mstari ule wa 40 sura ya 19 katika kitabu kile cha Luka, Mafarisayo wakamwambia Kristo, maana kelele zilikuwa nyingi Yerusalemu, shangwe zilikuwa nyingi Yerusalemu, furaha ilikuwa nyingi Yerusalemu. Ina maana furaha ya Yerusalemu ndiyo Ezekia anaitabiria katika ile 9:9 ya kwamba furahia e Yerusalemu, furahia e binti, kwa maana mfalme wako anakuja, atakuwa amepanda mwanapunda. Wakaanza kufurahi. Walipokuwa akifurahi, Mafarisayo wakashangaa, huyu ni nani aliyekuja mpaka watu wote wanamshangilia hivi? Wakamwambia, waambie waache kuimba hizo nyimbo, waambie waache kelele. Biblia inasema mstari wa 40 kwamba Kristo akawaambia, hawa watu wakinyamaza nitaamuru mawe yapate kuimba. Kristo akawa ameelekea kule Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, ili tupate na kisa cha Kristo kukamatwa au Kristo kuanza kushtakiwa au Kristo kuonekana kuwa anakosa, vile walivyokuwa wakimzania, vile walivyokuwa wakimtegemea, sivyo alivyokuja. Akaingia kwenye sinagogi moja. Biblia inasema akaingia kwenye hekalu moja. Alipofika kwenye hekalu akakuta wakibadilishana bidhaa, wakiuza njiwa, wakiuza nini, akazipindua zile meza. Wale watu waliokuwemo mle ndani ya ibada wakashangaa sana. Wakazania ya kwamba sisi tulivyokuwa tukimzania huyu mtu Mbona amekuja tofauti? Sisi kwanza tulifikiria huyu mtu ni mtu ambaye labda akija atasapoti mambo yetu tulionayo. Sisi tulifikiria atakapokuja sheria za Musa hizo hizo tutakaa nazo, lakini Kristo alipofika, Biblia inasema akazipindua zile meza. Alipozipindua akazungumza jambo, akasema ya kwamba tazama, nyumba yangu, nyumba ya Mungu sio nyumba ya wanyang'anyi, sio nyumba ya kufanyia haya mambo, ni nyumba ya sala. Akawaambia hivyo, na vile vitu alivyokuwa wakiuza akavipindua. Wale watu wakaanza kuwa na mashaka na Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, Kristo anapokuja katika ulimwengu huu, na ndiyo maana waliokuwa wakimtabiri Kristo walimtabiri ya kwamba Kristo anapokuja kwanza ni mnyenyekevu. Kristo anapokuja kwanza ni mwenye huruma. Kipindi kile cha Agano la Kale, wale watu waliokuwa Yerusalemu waliishi katika sheria za Musa. Maana kipindi kile cha Musa walikuwa wakijiwekea sheria. Wenyewe walikuwa wakiamua kwamba hivi na hivi, yani wenyewe walikuwa wakihesabiana dhambi kwamba huyu ni mwenye dhambi, huyu hahudhurii ibada. Ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati Biblia inasema walikuwa wamejiwekea sheria wana wa Israeli ya kwamba mtu yoyote atakayeonekana hajaenda kanisani wanapaswa wamtenge kwenye kile kijiji. Zilikuwa ni sheria walikuwa wamejiwekea. Lakini Kristo alipokuja, kwa sababu Biblia imeshamtabiri ya kwamba ni mwenye huruma, bado ni mwenye upendo, Kristo akaja kwa wale wote wenye haki na wasiokuwa na nini, wapendwa, na wasiokuwa na haki. Tutazame wale watu wawili. Kristo anatolea mfano mmoja. Anasema palikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfarisayo na mwingine ni mtoza ushuru. Biblia inasema wakashuka wakaelekea hekaluni mwa Bwana, wakaanza kuomba. Biblia inasema akatangulia mtu mmoja ambaye tunaweza tukamuita kwamba alikuwa ni mwenye haki. Akaanza kuomba. Alipokuwa akiomba, kwa sababu ndio wale wale waliokuwa Yerusalemu, wale wale mafarisayo ambao walikuwa wakijihesabia haki. Mmoja akaanza kuomba akasema, tazama mimi sio kama huyu mwenye dhambi. Akasema mimi, tazama mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Akasema mimi kwanza, mimi ninafunga mara mbili kwa siku. Akasema tazama mimi katika mali zangu nilizo nazo ninaleta na zaka kamili ghalani mwako. Aliliongeza akasema ninaleta na zaka kamili ghalani mwako, mimi sio kama huyu. Halafu akapiga amina, na huyu jamaa yake ambaye alikuwa ni mtoza ushuru alikuwa pembeni, akaanza kufikiria, mimi ninaombaje hapa? Hapo ndo tutambue nguvu ya Kristo, hapo tutambue neema ya Kristo. Yule wa pili, Biblia inasema akazungumza kwamba yeye hakuweza hata kuinua macho yake juu, hakuweza hata kutamka neno lolote juu ya habari ya kuomba, ila akamwambia Mungu, tazama mimi naomba uniwie radhi, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, mimi kwanza sikustahili kuja mbele zako. Biblia inasema walipokuja kutoka mle hekaluni, yule mtoza ushuru alihesabiwa haki kuliko yule mtu ambaye yeye alihisi kwamba ni mwenye haki. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, mimi na wewe lazima tutambue ya kuwa Kristo amekuja kwa sababu yetu. Lakini katika Wakorinto anasema, je, tudumu katika dhambi kwa sababu neema ipo? Jibu ni hapana, wapendwa. Sisi ambao tumeshampokea Kristo, sisi ambao tumeshaipokea nuru, tusienende kama watu wa gizani, tusienende kama watu wasiokuwa na nuru, tusienende kama watu wasiokuwa na roho. Yaani sisi ambao tayari tumeshaupokea Ukristo ndani yetu, lazima tuenende kama Kristo. Leo hii wapendwa, Kristo alipokuja katika ulimwengu huu, alipofika kule Yerusalemu, Biblia inasema wale watu wakawa wanashangaa, huyu Kristo ni mtu wa namna gani? Kristo akawa ameshuka kuelekea kwenye mji mmoja, akawa amemwendea mtu mmoja, Biblia inamtaja kama Paulo. Alipomwendea akafika mle kwenye kile kijiji, akawa amekaa mle. Alipofika mle ndani, palikuwepo mwanamke mmoja aliyekuwa na dhambi. Alipopashwa habari ya kwamba Kristo ameshuka kwenye ile nyumba, akaiendea.
Yule mwanamke alipofika akaanza kulia na kupangusa yale machozi yake akimnawisha miguu Kristo. Yule aliyekuwa ameenda kutembelewa kwa sababu alikuwa ni mwenye haki, akaanza kukaa pembeni na kujiuliza, hivi huyu ndiye Kristo niliyemkaribisha? Huyu ni Kristo mwana wa Mungu? Angejua huyu mtu mwenye dhambi kama mwenye dhambi nyingi, huyu mtu kwenye kijiji chetu tumeshamjua. Hao ni Mafarisayo sasa waliokuwa Yerusalemu, waliokuwa wanajua. Leo hii kuna watu wana historia zako humu ndani wanazijua. Sasa wanashangaa leo hii huyu mtu sasa hivi anasali, huyu mtu leo hii ameanza kuwa mwimbaji, huyu mtu amebadilika hivi. Wanakuwa na historia zako, kumbe hawajui. Mtume Paulo anasema yale yote niliyokuwa nikiyaona ni faida kwangu, leo hii ninahesabu kama takataka kwa sababu nimempokea Kristo ndani yangu. Leo hii kuna watu wana historia zako wanakujua. Mtu anasema yani huyu mtu siku hizi ameanza kusali, na wengine mpaka wanakuuliza noja isi ndimu ninja Mungu wangu ni vile bandize kusoma. Waambie ya kale yamepita, hili ni agano jipya. Nimehamia kwa Kristo leo hii wapendwa. Ina maana yule mtu alipofika akiwa analia miguuni mwa Kristo, anamuomba, anamwambia mimi tazama ni mwenye dhambi. Yule akaanza kushangaa aliyekuwa ameenda kutembelewa. Akajiuliza, hivi kweli huyu angekuwa ni mwana wa Mungu? Ina maana uangalie, Yerusalemu walimkaribisha Kristo, Yerusalemu Kristo alifika kwao, Yerusalemu Kristo alizaliwa kule, lakini bado hawakuyasadiki. Ndiyo yule mtu aliyemkaribisha Kristo nyumbani mwake alimuita kwamba njoo nyumbani kwangu unitembelee, na alimjua kwamba huyu ni mwana wa Mungu, ni mwenye haki, lakini alipofika akawa na mashaka naye. Na mashaka naye alikuwa wapi? Kwa sababu naye alikuwa anajihesabia haki. Alipofika mle ndani, yule jamaa akaanza kushangaa, hivi huyu Kristo kweli? Huyu mama mwenye dhambi kama mwenye dhambi nyingi, inakuwaje leo hii anamkubali, anamshika miguu yake, na ambavyo yeye Kristo ni mwenye haki, inakuwaje huyu mwanamke? Biblia inasema Kristo akamuuliza swali moja. Kristo akamtambua ndani ya moyo wake kwamba huyu mtu kitu anachokiwaza, anawaza kwa nini nimemkumbatia huyu mwenye dhambi. Ndiyo maana hata sura yake imekuwa kidogo, jinsi tulivyokuja humu kumtembelea imebadilika kidogo. Uje uangalie wapendwa, niwaambie jambo moja ambalo ulifuatilie. Uende kwa mtu kutembea, ni muumini wa kimitume. Tuanze na waumini tu wa kimitume. Sasa asiwe mhudhuriaji mzuri wa ibada. Utakapofika pale akunyegeze, akugambia ati bojo nyegere nyegere, akunyegeze karakaraka ya habari mna akachumba. Ila kama una njaa usiviseme, usubiri kwanza unywe chai, maana anaweza hicho chai asikilete. Sasa akifika uanze kumuuliza bile bisinko otakuzoka kanisa chonko kabachi munywani wange bile bitokusoma. Na manya abantu wataja mkanisa na bonene shetani alishawafunga, ni kama wale wale ambao waliwahi kuliwa na funza. Otienzi toza ozi ati jozi lebe moziri. Niona kushauri oziye. Ina maana ndiyo wale wale ambao hawahudhurii ibada. Ndiyo nabasa kubaza. Kwa hiyo mbona aje kusoma nkugambire? Au no manya wewe nisomera hii. Ndiyo majibu ya watu. Lakini leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, Kristo akazungumza na yule mtu. Akamwambia, tazama hivi kwa mfano, akatolea mfano huu mdogo sana. Akasema umekuja mtu mmoja ameukopesha pesa. Huyu akamkopesha 50,000, huyu akamkopesha 10,000. Katika kuwakopesha kwake ikatokea kwenye kurudisha zile pesa kwa yule mtu aliyewakopesha, akawaambia hivi, hiyo hela yenu mlivyoileta nimewagawia, msinipe. Yaani ina maana nabaganyira mahera gogona mugatware nyamutagamba. Kristo abaza akamuuliza yule mtu ambaye alikuwa ni mwenye haki, unadhani atakaye shukuru zaidi, atakaye furahi zaidi ni nani? Yule aliyekuwa mwenye haki akasema ni huyu ambaye amesamehewa hela nyingi wa 50,000. Huyu sasa wa 10,000 atakuwa na hela kidogo, naye atashukuru, lakini sio sana. Kristo akamwambia, umejibu vema, wewe una dhambi kidogo hizo kama 10,000, lakini yule ana dhambi 50,000, amesamehewa nyingi, kwa hiyo atafurahi zaidi na kunishangilia na kunipata.
Leo hii wapendwa, kaka na dada katika Kristo, leo hii wapendwa, kuna kitu ambacho Biblia inasema kwenye ile Mathayo, anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, ambalo sisi kwalo tumepata kuokolewa. Wapendwa, tutambue ya kwamba Kristo ameenda Yerusalemu kule. Leo hii yupo ndani yetu, amezaliwa ndani ya maisha yetu, au Kristo amekuja kwa sababu yetu, wenye haki na wasiokuwa na nini, na wasiokuwa na haki. Hili lango mnaloliona, yani hili kanisa mnaloliona, asubuhi hapo tukifungua mlango, wanaoingia kanisani sio kwamba wote ni wenye haki. Yaani ina maana sote tunapoingia humu ndani tunaingia wenye dhambi, wasiokuwa na dhambi, wote tunaingia humu ndani. Ina maana lengo ni nini? Tunakuja ndani ya ibada ili tupate kupata neema, tupate kupata msamaha wa dhambi. Lakini wale ambao tumeshapata neema, nirudie tena maneno ya Wakorinto. Anasema, je, kwa sababu neema ipo nyingi tudumu katika dhambi? Jibu ni hapana. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Sana kuhani kwa mafundisho mazuri. Na nitamani niseme amina kwamba tuishie hapa, yani tutosheke kwa haya na twende nyumbani sasa hivi. Sasa sijui kama mnaniruhusu tutosheke na tumalizie hapa na twende nyumbani, yani tusiendelee na kitu kingine chochote, inatosha, twende nyumbani. Wapendwa, binafsi nimejifunza mengi, lakini ingewafaa zaidi kwenu pia kujifunza yaliyo mengi. Kristo anaingia Yerusalemu kwa furaha, wanampokea kwa furaha, lakini baadaye wanamkataa. Hata katika dunia yetu ya leo tumebahatika kuwapata mitume kwa furaha, lakini bado pia wanakataliwa na walio wengi, ambao hao ndio Kristo aliyowapa mamlaka, ndiyo Kristo aliyowapa jukumu hili la kuzidi kuitenda kazi yake hata ukamilifu wa dahari. Lakini pia tusikatishwe tamaa. Kristo huyo huyo aliyewapa mamlaka mitume waitende kazi, leo hii pia yuko kazini, anazidi kuitenda kazi. Wapendwa, Kristo alitambua fika kwamba safari aliyoielekea hii safari ya Yerusalemu ni safari isiyokuwa ya amani, ni safari yenye kuleta majonzi, ni safari yenye kuleta huzuni, lakini haikumkatisha tamaa. Na kwa mtizamo wake alisema wakati ndio sasa. Yaani wakati ndio sasa. Sasa nisijue kwetu. Tumepata kupata mifano mingi tu, mingi tu katika Biblia, tukianza katika vitabu vya mwanzo kabisa. Henoki akiwa ni mtumishi wa saba ama nabii wa saba kumtumikia Mungu, Henoko akamfurahisha Mungu mpaka Mungu akampatia kibali cha kumhamisha. Yaani akamtumikia, akamfurahisha Mungu kwa kutambua kwamba wakati wa kumtumikia Mungu na kumfurahisha ni sasa, na akafanya hivyo na Mungu akamuhamisha. Eliya pia naye akafanya kazi hiyo hiyo, Mungu akapata kibali mbele za Mungu na Mungu akamhamisha na gari la moto. Lakini pia hata tunapokuja katika Agano la Kale la Jipya tunapata kuona dhahiri Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Tunamzungumzia Mtume Paulo hapo katika Mwanzo akiitwa Sauli, mtesaji wa mitume na kazi ya wokovu ya Kristo. Baada ya kuwa amepokea mwongozo kutoka kwa Kristo, Sauli, mbona wanitesa? Akaanguka chini na kupofuka, na baada ya hapo akapewa maagizo, utatoka hapo utaingia katika kijiji cha Tarso, huko tazama, utamwona bwana mmoja anayeitwa Sauli. Yeye alikuwa anaitwa Sauli, Na unaenda kule kwa mtu anayeitwa Sauli, na huko ndiko utakapopata ukombozi. Baada ya kupata wokovu akapata kuona. Mtume Paulo anasema ni wakati wangu sasa wa kumtumikia Mungu. Kristo anasema ni wakati wangu sasa wa kwenda kutoa wokovu, wa kwenda kumtukuza Mungu katika Yerusalemu, ili naye apate kutukuzwa. Kwa kumtukuza Mungu, naye akapata kutukuzwa kupitia nini? Kupitia kifo chake na kufufuka kwake. Kufufuka kwake ndiyo namna Kristo alivyopata kutukuzwa. Lakini yeye alimtukuza Mungu kama alivyopata kufunza kuhani wetu, kwa kwenda kulisafisha hekalu, kwa kwenda watu kuwakataza maongozo na filosofi, falsafa walizokuwa nazo za kipindi kilichopita, kuwapatia mwenendo mpya. Ndiyo namna alivyopata kumtukuza Mungu katika Yerusalemu. Wapendwa, nimalizie kwa kusema hivi, wakati wetu ni sasa. Sasa jiulize, wakati wako wa kufanya nini? Na ingekuwa vyema kama ungetaja kwamba wakati wangu wa kufanya moja ni sasa, wakati wangu wa kufanya hili ni sasa. Wapendwa, kuna jambo ambalo bado linatupatia mkanganyiko. Wakati wa kumjengea Mungu ni sasa. Wakati wa kumsifu Mungu ni sasa. Wakati wa kutoa zaka na dhabihu kamili sasa. Wakati wa kumwimbia Mungu ni sasa. Naumia sana, huyo ni mimi, lakini naumia sana kuona kwamba tupo watu mamia, lakini waimbaji ni zaidi ya 100. Nifurahi kutamka hivi. Tupo watu wengi hapa na sote kweli tunatamani kuingia katika ufalme wa Mungu, na kweli sote tunatamani kumtumikia Mungu katika nafasi tofauti, kwa sababu wakati wetu ndiyo sasa. Lakini naumia zaidi nikiona kwamba waimbaji ni zaidi ya 100. Na naumia. Kwa wakati wa kumwimbia Mungu ni sasa. Wakati wa kuwapenda adui zetu ni sasa. Wakati wa kutubu dhambi sasa. Katika majuma yaliyopita tulipata kufunzwa katika ibada zilizopita kwamba kuna mtu anasema, yani fulani siwezi kumsamehe mpaka nakufa. Wakati wa kuwapenda adui zetu ni sasa. Wakati wa kuacha wizi ni sasa. Wapendwa, kuna dhambi ambayo inazidi kuwakumba walio wengi, mamia ya walio wengi, na imetudondosha sana. Wakati wa kuacha uzinzi ni sasa. Kama kielelezo cha Mtume Paulo alivyosema, ni sasa, sasa nianze kumtumikia Mungu. Kristo alivyoona anaelekea katika mateso, lakini anasema ni sasa nipate kumtukuza Mungu ili nami nitukuzwe. Wakati wetu wa kumtumikia Mungu ni sasa ili tupate kukombolewa. Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Wapendwa, tutaimba wimbo namba 63 ubeti wa kwanza wakati tukijiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Jitafakari, wapi umemkosea Mungu? Nani amekukosea? Nani umemkosea? Msamehe aliyekukosea, nawe upate kibali cha kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Wimbo namba 63 ubeti wa kwanza.
Yesu kwetu ni rafiki,
Waja pia tukiomba kwa Baba maombi asikia, lakini twajikosea.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe deni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, ninawatangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunazidi kushukuru kwa sababu ya msamaha wa dhambi tuliopata kupokea. Tazama, tumekutenda dhambi katika namna nyingi tu. Yamkini hatukufaa kusimama hata mbele ya madhabahu yako iliyo hai, lakini tunazidi kukuomba kupitia neema yako tuliyopata kuipokea, tudumishe katika utakaso, tusiwe watu wa kutenda dhambi mara kwa mara, tusiwe watu wa kuenenda katika namna isiyofaa, lakini zaidi ya yote zidi kutuwezesha tunapoelekea katika kipengele cha ushirika, tukashiriki inavyostahili, tupate nguvu za kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani mwetu. Tunaomba hayo tukiamini kwamba utatukirimia kwa wingi wa fadhili zako. Utusikie, naomba kupitia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai na akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mlapo mkate huu na kunywa divai hii, mwatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Wapendwa, sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukisherekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo namba 84. Sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu kila mmoja ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Mwili na damu ya Yesu Kristo ametolewa kwa ajili yako.
Pendwa wana wa Mungu, tumefika mwisho wa ibada yetu ya kwanza. Basi niombe tusimame na tumalizie kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunayo kila sababu ya kuja mbele zako kwa mioyo yenye shukurani. Tazama, tulipoanza ibada tulijikabidhi mikononi mwako, tukakuomba ulinzi na uongozi, na hakika umepata kutujalia kwa kadiri tulivyokuomba. Na sasa tunafika mwisho wa ibada yetu hii ya kwanza. Tunatambua vyema fika kwamba sio mwisho wa mahusiano yetu na wewe. Kimwili tunatengana, lakini tunazidi kuomba tuhifadhi kiroho, tudumu katika umoja kama kusanyiko lako linalozidi kuandaliwa hapa ulimwenguni. Lakini pia tunaomba e Baba, tunapofika katika mwisho wa ibada hii, jalie ukawe ni mwanzo wa ibada nyingine zote zitakazopata kuongozwa katika muda wote utakaotujalia kuwepo katika uso wa dunia hii. E Mungu, tunaomba uzidi kupokea shukurani zetu tulizokutolea kwa ajili ya kazi yako ya wokovu. Wapendwa wana wako, kaka na dada katika Kristo, wametoa shukurani zao, sadaka katika namna tofauti. Katika kupamba ibada tayari ni sadaka, kutoa muda wao tayari ni sadaka. Twatambua fika muda huo wamepewa nawe, lakini kwa vile watakavyoutoa sehemu kidogo ya muda huo uliowapa kwa ajili yako Baba, hiyo ni sadaka tosha. Kwani hata sadaka tunazozitoa za kifedha, sadaka za kidhabihu, sadaka za mavuno ya mashambani, vyote tunatoa katika sehemu ya vile ambavyo umepata kutujalia. E Mungu, tunaomba mkono wako wa baraka ukapate kumgusa kila mmoja kwa kadiri alivyokutolea, na ukapate kuwanyoshea baraka zako tele. Bariki mashamba, bariki mifugo, bariki biashara, bariki uzao, bariki ndoa, bariki familia. E Baba, tunatamani kubarikiwa, tunatamani kufanikiwa, tunatamani kukua kiimani. Hivyo zidi kutukuza, zidi kutuimarisha katika namna unayoona inatufaa na ndiyo hiyo hiyo inayokupendeza. E Mungu, nazidi kuwaweka mikononi mwako wapendwa wote, kaka na dada katika Kristo. Tazama, katika ibada hii wamekuja na mahitaji tofauti. Hatuwezi kuyataja mahitaji ya kila mmoja, lakini wewe uonaye sirini wajua fika mahitaji tuliyo nayo mmoja mmoja. Lakini zaidi ya yote tunazidi kuomba wagonjwa wote waliolazwa mahospitalini, walioweza kujikongoja na kufika mbele ya ibada yeye ya leo, mbele ya madhabahu yako iliyo hai, zidi kunyosha mkono wako wa uponyaji, waguse, wagange, bariki tiba zote wanazopata kuzitumia zikafae na zikafane na zikawapatie uimara wa kiafya. Lakini pia tunazidi kuwaombea wasafiri wa ngazi zote, majini, nchi kavu, hata angani. Zidi kuwaepusha na adha mbalimbali, zidi kuwaepusha na ajali. Lakini pia hata sisi tunajiweka katika kundi la wasafiri hao, tutokapo mahali hapa kuelekea makwetu, malaika wako walinzi wakapate kutulinda na kutusafirisha salama, wakatufikishe makwetu salama. Tuzidi kufurahia neema, tuzidi kufurahia upendo wako, lakini pia tukawe chachu ya kuieneza Injili huko majumbani kwetu. Baba, tunazidi kuombea vyombo vyetu vya mibaraka kona mbalimbali za maisha, wanaozidi kuitenda kazi yako usiku na mchana. Zidi kuwaimarisha, zidi kuwapatia nguvu, zidi kuwawezesha kuitenda kazi hii pasina kujihurumia, pasina kuchoka na pasina kukata tamaa. Twatambua fika mwovu yu kazini na kwa nguvu zote anaipinga kazi hii ya wokovu, lakini tunatambua kwamba fika hata sisi tunaoitenda kazi hii hatujasimama peke yetu. Wewe Mungu uko upande wetu, Kristo yuko upande wetu, Tunayo imani na tunayo hakika ya kwamba lazima tutashinda. E Mungu, zidi kutufungamanisha kwa pamoja na vyombo vyetu vibarikiwa. Mara kwa mara tuombapo tuzidi kuonekana tu kitu kimoja mbele zako. Lakini pia tunayo matukio muhimu ambayo yapo katika ibada zinazokuja. Tazama, tunayo ibada ya Ijumaa Kuu, siku ya kumbukizi ya mateso na kifo cha Kristo. Tuwezeshe kuiadhimisha kwa ukamilifu wake. Lakini pia tunayo Pasaka, maana halisi ya ukombozi, nayo ni Jumapili ijayo. Tufikishe huko tukiwa wazima, tukiwa nayo afya njema na tukiwa nayo maandalizi yaliyothabiti kwa ajili ya kuiadhimisha siku hiyo. E Mungu, zidi kutukirimia yaliyo mengi unaona yanatufaa na hakika ndiyo yanayokupendeza. Utupatie kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu unaotuongoza ukae na sote sasa na hata milele. Amen.